Nimekombolewa na Yesu aliye nirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa, damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita kutamka, kuonyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa, damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa na kombolewa, damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, najua taji imewekwa mbinguni yali kwangu, na kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa na kombolewa, damu ya Yesu, kombolewa. Mimi na wake kweli. Amen. Baba yetu wa mbinguni, litukuzwe jina lako, kwa kuwa peke yako ndio Mungu mkuu, Mungu wa milele, Bwana, Bwana wa utukufu wote, Bwana uliye juu ya yote, Bwana unayeweza yote, Bwana unayetawala kila mahali. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakutukuza, tunakuimbia wewe Bwana katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni kwa kutupa asubuhi nyingine. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Asante Bwana kwa kuwa ukiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Wewe Bwana ukitubariki hakuna wa kutulani. Wewe Bwana ukifungua mlango hakuna wa kuufunga. Litukuzwe jina lako milele. Endelea kuwa nasi tena asubuhi hii, endelea kututangulia na kutuongoza katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka za giza, mamlaka za mashetani, mamlaka za kuzimu tunazihukumu zote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, utukufu wako uwe nasi, nuru yako ya ajabu ikang'ae sasa kwenye mioyo yetu na kwenye fahamu zetu, pande zote giza likaondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, gusa maisha yetu, gusa fahamu zetu, tuguse mahali hapa, waguse na walio mbali kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tukaone mkono wako, tukaone neema yako, tukaone fadhili zako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, sante Mungu mkuu, sante Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Bwana, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na fundisho letu la kuombea maisha. Nakumbuka tumeanza jana habari ya kuombea maisha yetu. Kama nilivyosema kwamba duniani tumekuja kuishi, lakini tunahitaji kuomba kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa vita, kwa sababu imeandikwa Dunia yote inakaa katika yule mwovu. Shetani ndiye anayetawala kwenye dunia. Yesu mwenyewe aliweka wazi kwamba siwaombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali uwalinde katika yule mwovu. Yule mwovu ndiye anayetawala duniani na sisi tunaishi huko huko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunahitaji kuomba, lakini pia maisha yetu sisi ni vita. Kama nilivyosema, tunashindana na majeshi ya pepo wabaya, yamejaa mashindano. Kwa tunahitaji kuomba ili kumshinda yule adui, ili tupate nafasi ya kuishi kwa jinsi ambavyo inatakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeanza jana kusoma ile Luka 12. Kitabu cha Luka 12 tulisoma jana ule mstari wa 23. Anaposema maisha ni zaidi ya chakula. Kwa hiyo ikitokea umepata chakula bado maisha ni zaidi ya hapo. Maana yake unapoishi usiwaze tu kula, maisha ni zaidi ya chakula. Anasema mwili ni zaidi ya mavazi. Maana yake usiwaze kuvaa tu, kuna cha zaidi ya hapo. Kwa unaweza kuwa unakula kumbe maisha ni zaidi ya kula. Sasa ni vizuri kuwa na muda kuyaombea maisha yetu ili tuyaone, lakini pia tuishi kwa namna ambayo Mungu anataka. Tulisoma ile Luka pia 19:41 hadi 44. Tuanza kuombea habari za ufahamu, kwa sababu unapoombea maisha kuna mambo ya msingi, kuna mambo ambayo Biblia inayagusa, mambo ambayo yana mchango mkubwa kwenye maisha yetu. Sasa mambo hayo tunapaswa kuyafahamu ili kuyaombea. Sasa jana tulianza kuombea lile jambo la kwanza, kuombea ufahamu. Nilikwambia jambo la kwanza, ombea ufahamu wako. Huwezi kuishi zaidi ya ufahamu wako. Vile ulivyo ni matokeo ya ufahamu wako, ni matokeo ya mambo uliyojaliwa kuyafahamu. Ufahamu unapoongezeka na mambo au maisha yako pia yanaongezeka, yanaenda hatua nyingine, yanaenda ngazi nyingine, maisha yanafikia hatua ya kubadilika. Ni swala tu la ufahamu. Usikafikiri umeishi maisha yote, ni kwamba unaishi tu kwa kiwango cha ufahamu wako, kwamba ufahamu wako umeishia wapi, na maisha hayazidi ufahamu. Ndio maana kadiri ufahamu unavyozidi kuongezeka, kuna mambo unayaelewa, na kadiri unavyozidi kuyaelewa mambo, kuna mambo unayapata. Huwezi kupata zaidi ya ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaishia pale ufahamu wako ulipoishia. Ndio maana nikwambia jana, vita ya ufahamu ni kubwa kweli kweli, kwa sababu huwezi kuishi zaidi ya ufahamu wako, huwezi kupata zaidi ya ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana eneo la ufahamu lina vita sana. Kwa ni vizuri kuombea ufahamu, lakini kimsingi ufahamu unapokuwa sawa, maisha yako yanakuwa sawa. Adui anaposhambulia ufahamu, anakuwa ameshambulia maisha. Unapoona kuna maeneo fulani ya maisha yameshambuliwa, maana yake kilichoshambuliwa ni ufahamu. Unapoona kwenye eneo fulani la maisha kuna matatizo, lazima ujue kilichoguswa ni ufahamu. Unapoona kwenye maisha kuna mambo fulani yanasumbua, ule usumbufu ulianza kwanza kugusa eneo la ufahamu. Ufahamu unapopona, maisha yanapona, kwa sababu ufahamu wetu umeunganishwa na maisha. Ndio maana unaona maeneo mengi tunapoomba Mungu analituma neno, kwa sababu amegundua nini? Tunayohitaji sisi yako ndani ya ufahamu. Sasa ufahamu uko ndani ya neno. Kwa anachokifanya Mungu anatuma neno ili kugusa ufahamu. Ufahamu ukiguswa, tunayapata yale ambayo tunayaomba au tunayatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuongezee hapo hapo kwanza kwenye jambo la kwanza. Mambo ya kuyaombea yako mengi. Nilikuwa nafikiri kila siku tutakuwa tunaleta jambo moja la kuliombea, lakini bado hiki kipengele cha ufahamu nataka tukiongeze tena kidogo, alafu tuongeze tena maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kwa mfano habari ya mfalme Sulemani. Sulemani amepata ufalme. Sulemani amepakwa mafuta awe mfalme. Lakini angalia jambo la kwanza aliloanza nalo. Jambo la kwanza aliloanza nalo, Mungu alipomtokea akamwambia, omba utakalo nikupe. Wala hakuomba nyumba, wala hakuomba silaha za vita, wala hakuomba hela. Aliomba hekima. Ni jambo la ufahamu. Amegundua kwenye hii kazi nilionayo, kwenye ufalme nilionao, ninahitaji kwanza ufahamu. Mungu amemtokea, anamwambia omba utakalo nikupe. Sulemani akawaza, akagundua hajui jinsi ya kutoka na jinsi ya kuingia. Akamwambia Mungu, umenipa ufalme, lakini mimi sijui jinsi ya kutoka na jinsi ya kuingia. Naomba unipe hekima. Unaona, anashughulikia kwanza ufahamu. Sasa angalia kilichofuata. Mungu hakumpa tu hekima, akamwambia kwa kuwa umeomba neno hili, umeomba hekima, hujaomba utajiri, basi na mambo mengine ambayo hujayaomba na yenyewe nimekupa. Mtu anapokuwa na ufahamu, kuna vitu hata vile ambavyo hujaomba na vyenyewe unapata, huwa vinaelekea kwa mtu anayefahamu. Hata kama mtu atakupa hela nyingi, kama ufahamu haupi, zile hela huwa zinapotea. Hata kama mtu atakuachia duka limejaa bidhaa, wewe anza tu kuuza, kama ufahamu wa biashara haupo, ile biashara yenyewe itapotea. Ni swala la ufahamu. Ndio maana Sulemani hakuanza na hela. Sulemani hakuanza na umaarufu. Alianza na ufahamu kwanza. Akamwambia Mungu, mimi sijui jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka, naomba unipe hekima. Ndio ukiamka asubuhi, jambo la kwanza ombea ufahamu wako. Vitu vingine vinafuata ufahamu. Hata ukiomba hela, ukiomba vitu gani vingi asubuhi, namba moja, vile vile unavyoviomba vinategemea ufahamu. Ufahamu usipokuwepo huwezi kuvipata. Utakavyovipata ni vile vinavyofanana na kiwango cha ufahamu wako. Ni vizuri kuombea ufahamu. Sulemani amejigundua kwamba ni kweli nimepata ufalme, lakini sijui jinsi ya kutoka, sijui jinsi ya kuingia. Akaanza kuombea ufahamu. Yuko kwenye maombi. Mungu anamwambia omba utakalo nikupe. Omba utakalo nikupe. Unaanza na maombi gani? Akaanza kuombea ufahamu. Akasema sijui jinsi ya kutoka, sijui jinsi ya kuingia. Akashughulikia kwanza eneo la ufahamu. Mungu akampa hekima. Na ile hekima alianza nayo, watu wote wakaanza kumuogopa Sulemani. Kwa nini? Hawakumuogopa kwa sababu ya nguvu, hawakumuogopa kwa sababu ya ulinzi, walimuogopa kwa sababu ya hekima. Hekima ni ulinzi kwake aliye nayo. Na pamoja wakaja watu wanang'ang'ania mtoto. Kila mtu akasema mtoto ni wa kwangu. Kila mtu akasema mtoto aliye hai ni wa kwangu. Maana mmoja amelalia mtoto. Ule ufahamu aliopewa Sulemani ukasaidia kutatua lile tatizo. Watu wote kwenye uongozi wake wakamuogopa Sulemani. Ni swala la ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu nini? Unafahamu mambo mangapi? Unafahamu hadi wapi? Huwezi kupata zaidi ya ufahamu huo. Ndio maana ni vizuri kuongeza ufahamu. Ni vizuri kushughulikia ufahamu. Ni vizuri kuomba eneo la ufahamu. Ufahamu ukifunguka kuna mambo unayapata. Ufahamu ukiwa sawa kuna vitu unavipata. Mambo mengi, mengi huwa yanaelekea kwa watu wanaofahamu. Hata kama ni vitu, hata kama ni haki zako, huwezi kupata haki zako nje ya ufahamu wako. Ni hadi ufahamu kwanza uje. Ndio maana Biblia inasema mrithi akiwa ni mtoto anakuwa chini ya msimamizi. Hata kama zile mali za familia ni za kwake zote, kama ufahamu bado, zile mali zinakuwa kwa mtu mwingine. Mtu mwingine anazisimamia hadi yule mrithi atakapoongezeka ufahamu. Kwa kuna maombi ukiomba hayawezi kujibiwa hadi ufahamu kwanza uongezeke. Hata kama ni haki zako zote, huwezi kupata haki zako zote nje ya ufahamu. Kinachoanza ni ufahamu kwanza. Ufahamu ukiongezeka unapata haki zako kwa kiwango cha ufahamu. Ufahamu ukiongezeka tena haki zako nyingine zinakuja kwa kiwango cha ufahamu. Ni swala la ufahamu kwanza. Kwa wakati tunaomba sana maombi lakini nje ya ufahamu. Kwa nashangaa majibu ya maombi yanakuja kidogo. Kwa nini yanakuja kidogo? Yanakuja kwa kiwango cha ufahamu. Ufahamu wako ukoje? Unaweza kuomba maombi 10. Kuna watu wanaambiwa kabisa andika maombi 10. Yale maombi 10 sio unajibiwa yote. Unajibiwa kwa kiwango cha ufahamu. Mengine unatunziwa hadi siku utakapopata ufahamu. Mrithi ingawa ni bwana wa yote, anakuwa chini ya msimamizi hadi wakati ulioamriwa. Maana wakati ambako ufahamu uko sawa. Ndio maana vita ya ufahamu, adui akiuweza ufahamu wako, ameyaweza maisha yako. Adui akikamata ufahamu, anakuwa amekamata maisha. Adui akigeuza ufahamu, anakuwa amegeuza maisha yako. Adui akipiga ufahamu, anakuwa amepiga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Adui akipindisha ufahamu wako, anakuwa amepindisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akigusa ufahamu wako, anakuwa amegusa maisha. Na Mungu akifungua ufahamu, anakuwa amefungua maisha yako. Na Mungu akiunyosha ufahamu wako, anakuwa amenyosha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kuombea maisha. Sulemani anaanza na ufahamu.
Tulisoma jana ile Ezekiel, ngoja tusome tena ile Ezekiel 28. Uone nguvu ya kwenye ufahamu. Tusome tena mstari tumesoma jana. Ezekiel 28 ule mstari wa 3 hadi wa 5. Ezekiel 28. Ezekiel 28 mstari wa 3 hadi wa 5. Imeandikwa hivi: tazama, una hekima kuliko Danieli, hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Hakuna neno la siri watu wawezalo kukuficha. Mambo mangapi yamefichwa kwako? Ila ni tafsiri kwamba ufahamu wako bado unahitaji nuru ya Mungu. Unapoona mambo mengi yamefichwa kwako, maana yake ni kwamba kilichofunikwa au kushambuliwa ni ufahamu. Inapofika kipindi mtu anataka kufanya biashara lakini hajui afanye biashara gani, maana yake kimefichwa, maana yake biashara imefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kilichoguswa kwanza ni ufahamu, sio mtaji. Hakuna neno la siri watu wawezalo kukuficha. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri. Mara nyingi tunaomba sana, Mungu nipe mtaji, nipe mtaji, lakini cha kwanza sio mtaji. Anasema kwa hekima na ufahamu umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Kwa sababu ya hekima na ufahamu, mtu huyu amepata hekima. Kwa sababu ya hekima na ufahamu, mtu huyu amepata fedha. Ni swala la ufahamu kwanza. Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, umeongeza utajiri. Ni kwa hekima kwanza. Ndio maana Sulemani alianza kwanza na hekima, alishughulikia ufahamu. Kwa unapoona mambo ni magumu, unapoona mambo hayaendi, mwambie Mungu ufahamu wangu hauko sawa. Mwambie Mungu ponya ufahamu wangu. Mwambie Mungu shughulikia ufahamu wangu, siko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mambo magumu, mambo hayaendi, hayaeleweki, usikafikiri mambo hayaeleweki, kilichoguswa ni ufahamu. Mwambie Mungu shughulikia ufahamu wangu. Ombea kweli kweli ufahamu. Kama unakemea mapepo yatoe kwenye ufahamu wako. Kama unavunja nguvu za adui zivunje kwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu ni kitu cha ajabu. Adui akikushambulia ufahamu ni shambulio kubwa zaidi kwenye maisha. Ndio maana mtu akikunyang'anya vitu vyote akakubakishia ufahamu, bado hajayaweza maisha yako. Maisha yako yataenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuachia kila kitu akaondoka na ufahamu wako, amekunyang'anya kila kitu. Ndio maana kuna baadhi ya watoto wanafurahia mali za urithi, ila ufahamu hawajarithi ufahamu. Wamerithi tu nyumba, wamerithi hela, wamerithi mashamba, ila ufahamu hawajarithi. Baada ya muda hata vile vile walivyorithi na vyenyewe vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikupa ufahamu amekupa kila kitu. Mtu akikunyang'anya ufahamu amekunyang'anya kila kitu. Hata vile vilivyo navyo na wenyewe vitaondoka ufahamu ukiondoka. Ila mtu akikuibia vitu vyako vyote na nyumba kaichoma moto, ila ufahamu wako ukabaki, vile vitu vitakurudia muda sio mrefu. Kwenye ufahamu kuna kila kitu. Ndio maana mara nyingi adui hanyang'anyi vitu kwanza. Mara nyingi adui ananyang'anya ufahamu. Adui akipiga ufahamu akakubakishia vitu, maana yake tayari ameshanyang'anya maisha. Lakini akipiga vitu akakubakisha wewe, hakuna alichofanya, amekusumbua tu, muda sio mrefu kila kitu kitarudi. Ndio maana alivyoenda kwa Ayubu alianza kwanza na vitu. Ayubu wala hakutikisika. Baadaye akamgusa Ayubu mwenyewe, lakini bado kwa sababu ufahamu ulikuwa bado upo. Ayubu akasema, mimi najua mtetezi wangu yuko hai, hata kama mwili wangu umeharibika bado nitamuona Mungu. Muda sio mrefu Mungu akamrudishia kila kitu tena maradufu. Ndio maana shambulio la ufahamu ni shambulio kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu akikunyang'anya vitu wala usiogope, ogopa akikunyang'anya ufahamu. Mtu akikuibia vitu wala usiogope, ogopa mtu akikuibia ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikunyima urithi wala usiogope kwanza, ogopa mtu akikunyima ufahamu. Mtu akikupiga vitu vyako vyote vikapotea wala usiogope, ogopa mtu akikupiga ufahamu wako. Akipiga ufahamu amepiga maisha. Bwana Yesu asifiwe. Akifunga ufahamu amefunga maisha. Na Mungu akikufungua ufahamu tayari amekufungulia maisha. Na Mungu akigusa ufahamu amegusa maisha yako. Na Mungu akiinua ufahamu wako ameinua maisha.
Mungu akinyosha ufahamu wako amenyosha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wanafunzi. Siku moja wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja na Yesu. Halafu Yesu wakati anafanya kazi zake, Yesu wakati anafanya huduma, kuna watu walimdharau Yesu. Watu walipomdharau Yesu, wanafunzi wakamwambia, watu wanakuvunjia heshima Yesu. Wewe Yesu ni mtu mkubwa, umetoka mbinguni, ni mwokozi wa wanadamu. Watu wanakuvunjia heshima, dawa yake tushushe moto. Wanafunzi wanamwambia Yesu, shusha moto kama nani? Kama Elia alivyoshusha moto, ili hao watu waliokudharau waangamizwe na moto. Yesu akawatazama wanafunzi akawaambia, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, ufahamu ukiwepo ni rahisi pia kujua roho. Ni rahisi kujua. Ufahamu ukishambuliwa hutajua. Kwa sababu wakati mwingine roho zinaingilia kwenye maisha yetu. Vita ya maisha wakati mwingine tunashindana na roho. Ndio kuna baadhi ya mambo yamefichwa machoni petu, huwezi kuyajua kwa akili ya kawaida. Unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye karama za Roho Mtakatifu, kwenye zile karama 9, ziko karama za ufahamu, ziko karama 3 zinashughulikia ufahamu. Kuna karama inaitwa neno la hekima, kuna karama inaitwa neno la maarifa, kuna karama inaitwa neno la kupambanua roho. Zile karama ni karama zinazoshughulikia na ufahamu, zinaitwa karama za ufunuo, kwa sababu ni karama zinazoshughulikia kujua, ni karama zinazoachilia nguvu ya kujua kwa njia isiyo ya kawaida. Kwa sababu kuna baadhi ya mambo huwezi kuyajua kwa akili ya kawaida, unahitaji kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Unahitaji kujua kwa nguvu ya ufahamu wa Roho Mtakatifu. Ndio zinaitwa karama za ufunuo. Sasa wakati mwingine maisha yetu yanashambuliwa na roho, wakati mwingine maisha yetu yanaingiliwa na roho za adui, wakati mwingine familia zetu zinaguswa na roho ya adui. Hutajua kama umeshambuliwa na roho. Wakati mwingine hata ibada zetu zinashambuliwa na roho. Wakati mwingine hata kwaya zetu pia zinashambuliwa na roho. Hutajua kama kuna roho imeingilia mpaka ufahamu kwanza. Sasa unaona wanafunzi wanampa Yesu wazo kwamba hawa watu wamekuvunjia heshima, shusha moto kama Elia. Yesu akawaambia, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Kumbe kwenye maisha unaweza ukaingiliwa na roho, unaweza ukashambuliwa na roho. Biashara inaweza ikashambuliwa na roho bila wewe kujua. Watoto wanaweza kushambuliwa na roho bila wewe kujua. Afya inaweza kushambuliwa na roho bila wewe kujua. Kanisa linaweza kushambuliwa na roho bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kushangaa umeshambuliwa na roho bila kujua. Ile roho ikaingia ukairuhusu, ukapokea roho usiyoijua bila wewe kujua. Halafu unashangaa ile roho tayari unayo. Ile roho kwa sababu wewe unapenda mambo ya maombi, inakuja kimaombi maombi. Ile roho kwa sababu unapenda ibada, itakuja kiibada ibada. Bwana Yesu asifiwe. Halafu itakuwa inakupa na maombi ya kuomba, itakuwa inakupa na maandiko ya kusimamia. Unaona wanafunzi wanampa mawazo Yesu. Unaona wanafunzi wanampa maombi Yesu, maombi ya kuomba wanafunzi wanampa Yesu na maandiko ya kusimamia. Wasimamia andiko lipi? Andiko lile ambalo Elia alishusha moto. Utajuaje kama kuna shetani pale? Wanafunzi wanamwambia Yesu shusha moto, na hilo andiko la kushusha moto na lenyewe lipo. Utajuaje wanafunzi wana roho nyingine? Utasemaje wanafunzi wamepagawa? Utasemaje wanafunzi wana mapepo? Mapepo yaliyo ndani ya wanafunzi yamekuja na maandiko ya kusimamia. Mapepo yaliyo ndani ya wanafunzi, roho iliyowaingia wanafunzi imekuja na andiko la kusimamia, imewapa na maombi ya kuomba. Utasemaje wanafunzi wana roho nyingine? Hadi ufahamu utiwe nuru. Yesu akagundua hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Sasa roho za namna ni ngumu sana kuzigundua, kwa sababu zinakuja kimaombi maombi, zinakuja na maandiko. Hadi ufahamu utiwe nuru, ili ugundue roho hii inayoniongoza maombi sio ya Mungu. Roho hii inayosimamia biashara zangu sio ya Mungu. Roho hii iliyo juu ya watoto sio ya Mungu. Lakini imekuja na maandiko, imekuja na maombi kabisa. Ndio hapo kuna karama, kuna roho inaitwa kupambanua roho. Ni karama ya kupambanua roho. Wakati mwingine maisha yetu yamepigwa na roho. Wakati mwingine maisha yetu yamekaliwa na roho. Wakati mwingine familia zetu zimepigwa na roho bila sisi kujua. Kwa sababu roho zilizopiga familia, roho zinazopiga maisha yetu, nyingine zinakuja na maandiko, nyingine zinakuja kimaombi maombi. Ni hadi ufahamu utiwe nuru ili ugundue hii roho niliyoiruhusu sio ya Mungu.
Roho inakwambia kabisa omba, omba, shusha moto. Roho inakwambia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Roho inakwambia simamia andiko hili. Shangaa mtu anakuja na Biblia. Ndio maana watu wanashindwa kupambanua manabii wa uongo na manabii wa kweli. Anasema mtu mwenyewe anatumia Biblia. Mbona mtu mwenyewe anaomba kwa jina la Yesu? Sio hilo, ni swala la ufahamu ili ugundue ni roho ya namna gani. Sio swala la Biblia, ni roho ya namna gani imekupa hilo andiko. Ni roho ya namna gani imekuambia omba sasa. Ni roho ya namna gani imekuambia leo funga. Ni roho ya namna gani imekuambia anzisha biashara. Yesu anakuambia hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Inahitaji ufahamu. Yesu asingekuwa na ufahamu, angetii lile agizo la wanafunzi, naye angeanza maombi ya kushusha moto. Kumbe ule msukumo umetoka kwa roho ambayo sio ya Mungu. Sasa mara ngapi umetii roho ambayo sio ya Mungu? Mara ngapi umesikiliza sauti ambayo sio ya Mungu? Mara ngapi umefunga kwa msukumo wa roho lakini nyingine sio ya Mungu? Mara ngapi umeenda kukopa kwa msukumo wa roho ambayo sio ya Mungu? Mara ngapi umemsaidia mtu kwa msukumo wa roho lakini sio ya Mungu? Anasema hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Alafu mbaya zaidi, hii roho inakuja na maandiko ya kusimamia. Mbaya zaidi, hii roho inapenda maombi. Yesu omba, maombi ya kushusha moto. Hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Roho inayopenda maombi, roho inayojua mpaka na maandiko ya kusimamia, inahitaji ufahamu. Sasa angalia, tangu umezaliwa umetii roho ngapi ambazo sio za Mungu, zilizokuja na maandiko ukajua ni Mungu? Tangu umeanza maombi umeombeshwa na roho za namna gani ambazo sio za Mungu? Tangu umeanza kutumia maandiko umetumia maandiko kwa kiwango gani ambayo yamesukumwa na roho nyingine sio ya Mungu? Anasema hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Siku umekasirika sana ulisukuma na roho ipi? Siku umefurahi sana ulisimamiwa na roho ipi? Wakati unaanza biashara ulisimamiwa na roho ipi? Wakati unaanza kuimba umesimamiwa na roho ipi? Watu wanatunga nyimbo wanasukuma na roho, lakini kumbe wengine sio roho ya Mungu. Angekuwa Yesu hapa akwambia hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Kwa sababu roho hii iliyo ndani ya wanafunzi haijaja kishetani, imekuja kimaombi maombi, imekuja na maandiko ya kusimamia. Kwa hiyo inaweza kumgusa mwalimu akafunuliwa nyimbo nzuri kabisa zina Yesu ndani, zina haleluya. Lakini Yesu akichunguza anasema hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Ukishasikiliza ule wimbo uliosukumwa na roho ya namna hii, unapokuwa unaimba unasimamiwa na roho ile. Unaposukumwa kuanza biashara na roho nyingine, unapokuwa unafanya ile biashara unasimamiwa na roho iliyokusukuma. Unapomsaidia muhitaji kwa kusukumwa na roho nyingine, kile ulichompa na kule kilikotoka kunasimamiwa na roho iliyokusukuma. Unapokuwa umekasirika halafu kamtukana mtoto, ile roho iliyokusukuma ndio inakusimamia wewe, lakini pia itaenda kumvaa na mtoto uliyemtukana. Ni roho ya namna gani umeiruhusu inatenda kazi? Ni roho ya namna gani inasimamia maisha yako? Ni roho ya namna gani inasimamia kazi zako? Ni roho ya namna gani inasimamia masomo? Ni roho ya namna gani? Yesu anasema hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maisha yamejaa vita kwa sababu ya roho. Mara nyingi tumeruhusu roho tusizojua bila kujua, kwa sababu zimekuja kimaombi, zimekuja kimaandiko. Sasa inahitaji ufahamu. Inahitaji ufahamu. Kwa sababu ukisukuma na roho ya namna hiyo uombe, kwenye wakati unaomba unasimamiwa na ile roho. Ukisukuma na roho hiyo ya namna gani hiyo anayosema Yesu hapa ufunge, siku umefunga mfungo mzima unasimamiwa na ile roho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Ndio ni vizuri sana kuombea ufahamu. Ufahamu ukae sawa. Mara nyingi tumeendeshwa na roho ambazo sio za Mungu, lakini zimekuja na maandiko, zimekuja na maombi, lakini sio roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Imewasukuma watu watafute maombi ambayo sio ya Mungu. Inasukuma watu waombe maombi ambayo sio ya Mungu. Lakini haijulikani ni roho ya namna gani imegusa maisha. Haijulikani ni roho ya namna gani imeingilia maisha. Haijulikani ni roho ya namna gani imekamata maisha. Ile roho imeruhusiwa. Ukishairuhusu ile roho inakamata maisha. Ukishairuhusu ile roho inafunika maisha, kama imekuja kama mfuniko. Maana kuna roho nyingine inakuja kama mfuniko, roho nyingine inakuja kama mkono, roho nyingine zinakuja kama kamba, roho nyingine zinakuja kama jiwe. Unaweza ukajikwaa kwenye jiwe, kumbe ni roho. Roho nyingine zinakuja kama sauti. Ukishairuhusu inakuongelesha.
Roho za namna hii zinaweza kukuandalia mpaka na mkutano wa Injili. Unahubiri mkutano wa Injili umeandaliwa na roho ya namna hii. Hukujua ni roho ya namna gani. Roho ya namna hii inaweza kukuandalia mpaka na semina ya kiroho. Ukaenda kuhubiri yani, kumbe ni roho tu, hukujua ni roho ya namna gani imekuandalia semina. Kipindi chote cha semina utakuwa unasimamiwa na roho hii hadi Yesu aje akwambie haujui ni roho ya namna gani ya namna hii ulio nayo. Sasa mambo haya ni magumu, yanahitaji ufahamu. Ndio maana kuna mambo yanahitaji karama ya kupambanua roho. Ukishaona nimetajwa karama, maana jambo hilo huwezi kuligundua kwa akili ya kawaida. Utafikiri ni Roho Mtakatifu, kumbe ni roho nyingine tu imeruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda unaenda. Mambo mengine ya ufahamu tutaongeza tena kesho. Nilikuwa nafikiri jambo la ufahamu ningemaliza jana tu, lakini tutaongeza tena na kesho pia. Leo tuongeze kidogo dalili zile za jana, halafu tuombe tena kidogo. Jana nilikuwa nataja dalili. Nilikuwa nataja dalili zinazoonyesha mtu ambaye ameshambuliwa ufahamu. Kwa sababu nikwambia mara nyingi sisi watu wa Mungu tunashambuliwa kwa siri. Unashambuliwa bila taarifa kama ufahamu wako umeguswa na adui. Adui anaweza kugusa ufahamu bila wewe kujua, ni kwa siri. Baada ya hapo unasikia kuna mambo hayaeleweki hivi. Kuna mambo yanaenda kwa namna ambayo haikutarajiwa. Kumbe adui amewinda ufahamu kwa siri. Hata hao wanafunzi walishambuliwa kwa siri. Wao hawakujua. Walijiona wako sawa. Kumbe kuna roho isiyo ya kawaida iko ndani yao. Kwa hiyo mara nyingi ni vizuri kugundua mashambulizi ya ufahamu. Sasa jana nikupa baadhi ya dalili, niongeze kidogo alafu tuombe tena kidogo. Nilikwambia dalili ya kwanza nikupa jana kwamba unapolala au unapoishi kwenye nyumba zenye matatizo ya kiroho bila kugundua. Nikwambia jana kuna baadhi ya nyumba zina matatizo, lakini ufahamu ukishambuliwa hutajua. Utakuwa unajiona uko sawa tu. Ni hadi aje mtu mwingine ambaye ufahamu wake hujashambuliwa, au wewe mwenyewe utoke uende kwenye nyumba nyingine ambayo iko vizuri, utaona kuna tofauti, ndio utagundua ufahamu wako umeshambuliwa. Lakini dalili nyingine nikwambia ni kusahau. Tatizo la kusahau au tatizo la kumbukumbu. Hizo unasahau maono, unasahau ndoto. Watu wenye matatizo ya kumbukumbu pia ni dalili kwamba ufahamu umeshambuliwa. Dalili nyingine nikwambia jana pia watu waliochelewa kujua kusoma. Kuna watu wamechelewa, hana matatizo yoyote, ila tu akili ilikuwa ni nzito, hawezi kabisa kusoma. Kuna wengine sio tu amechelewa, mpaka leo hajui kusoma, ni mtu mzima kabisa, hawezi kabisa kusoma, lakini hana matatizo yoyote ya kibiolojia. Ukishaona namna hiyo, kilichoshambuliwa ni ufahamu. Hiyo nilielezea kidogo jana. Dalili nyingine nilikwambia wale wanaougua au waliougua kipindi cha mitihani. Kuna watu ni mzima kabisa, mitihani ikikaribia tu ni mgonjwa hoi. Lengo lake asifanye mitihani au afanye chini ya kiwango ili afeli kwenye maisha. Lakini ile nguvu inawahi ufahamu kwanza. Wakikuacha ukiwa sawa, utafaulu mitihani. Na ukifaulu mitihani itagusa ufahamu wako, utaelekea kwenye mwelekeo mwingine wa maisha. Kwa hiyo adui anakuwahi, unaugua. Kuna mmoja tulikutana naye huko tulikoenda, hakufanya kabisa mitihani ya form 4, aliugua kabisa. Baada ya hapo macho hayaoni, ana tatizo la macho, akishika kitabu haoni kabisa maandishi. Alianza kuugua anapokaribia mitihani, kwa hiyo hakufanya mitihani, na aliyemloga aligundua hata usipofanya anaweza kufanya mwakani, akampiga macho, macho hayaoni kabisa, ni mzima kabisa, watu wanawaona, akishika kitabu haoni maandishi. Naanza maombi, ameshambuliwa na mtu wa karibu. Alichoshambuliwa ni ufahamu. Mitihani ipo, shule ipo, ada ipo, tatizo ufahamu haupo. Ukishaona namna hiyo, ni mtu anashambuliwa maisha yake kwenye eneo la ufahamu. Kingine ni kuambia watu waliopoteza vitabu katika mazingira tata. Sasa hii inagusa mara nyingi zaidi sana wanafunzi. Shangaa amepoteza vitabu. Maeneo mengine sio wanafunzi, hata watu wa kawaida shangaa amepoteza kitabu cha nyimbo. Amepoteza Biblia. Sio amesahau, kwa sababu tutaikuta au mtu mwingine ataiokota. Yaani unapoteza kwenye mazingira tata. Kumbe kuna vita inacheza, lakini inagusa kwanza ufahamu. Baada ya hapo akishika Biblia haelewi chochote. Akisikiliza mahubiri analala. Kumbe kilichoguswa ni ufahamu. Tulikuwa na rafiki yetu mmoja anasema yeye alianza kushambulia ufahamu, lakini hakujua kama anashambulia ufahamu. Ni ule ufahamu lengo lake ilikuwa anashambulia maisha yake. Alianza tangu akiwa shule ya msingi. Anasema alikuwa anajua sana hesabu. Daftari la hesabu lilipopotea, akili ya hesabu yote ilipotea. Hawezi kabisa hesabu. Kilichoanza ni kupoteza daftari la hesabu. Akawekeza kwenye masomo mengine. Baadaye akapoteza Kiingereza, daftari la Kiingereza. Daftari la Kiingereza imepotea, akili ya Kiingereza yote ikabaki tu akili ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mashambulizi ya maisha lakini yanagusa ufahamu.
Kuna watu wengine amewekea tu ufahamu wa biashara, lakini anagusa, daftari la mahesabu linapotea. Baada hapo unashangaa akili ya biashara yote imepotea. Anawekewa tu daftari la madeni. Daftari la biashara linapotea, linabaki wale daftari la unao wadai tu. Anabakishiwa madeni. Kinachowinda pale ni ufahamu kwanza. Kwa sababu kila kitu kina ufahamu wake. Mungu akikupa nguvu ya biashara anakupa na ufahamu wa biashara. Kwa adui atashambulia eneo lile, ataushambulia ufahamu. Hashambulii biashara kwanza, anashambulia ufahamu. Kwa kuna watu wamepoteza vitabu kwenye mazingira tata. Kingine ni kuambia ndoto za mitihani. Lakini unaota ndoto ambazo sio nzuri. Yesu umechelewa, au ukifika kwenye mtihani huandiki, au huelewi maswali yote, au una spidi ndogo kwenye ndoto. Unasema umeingia kwenye chumba cha mtihani, unasha kuandika jina tu. Siku moja niliingia kwenye chumba cha mitihani kwenye ndoto. Nikashangaa siandiki, yani mwalimu anaandika maswali ubani, mimi nimenyamaza tu mpaka muda umeisha. Ukishaona namna hiyo ni dalili kwamba ufahamu umeshambuliwa. Sio tu ufahamu wa kawaida, ufahamu wa kawaida uko vizuri hujachanganyikiwa, ni ufahamu wenye mwelekeo wa maisha. Maana kinachoshambuliwa ni maisha, lakini wanagusa ufahamu. Hiyo iko ni dalili. Dalili nyingine ni watu waliozikwa kiroho. Kwenye vita ya maisha kuna watu waga wanazikwa. Mtu anakuchimbia kaburi anakuzika kiroho. Lakini kinachozikwa ni ufahamu. Dalili nyingine ni watu ambao wanakuwa ni wazito kufuatilia mambo yao. Yaani kuna mtu ni mzito kufuatilia mambo yake mwenyewe. Achilia mbali mambo ya watu wengine. Yaani kuna mtu hajali mambo yake. Ushamuona Nebukadneza ameota ndoto, Danieli amemtafsiria ndoto, akamshauri kabisa mambo ya kufanya. Nebukadneza akaacha ushauri. Kilichofuata akaenda kuishi porini kama mnyama. Maisha yake yakasukumiwa porini. Akaenda kuishi porini kama mnyama, lakini asili yake alipuuzia mambo. Ameota ndoto, Danieli akamsaidia kutafsiri. Halafu akampa na ushauri kwamba ili uishi maisha mazuri, uishi maisha ya raha, fanya mambo yafuatayo. Nebukadneza akapuuzia. Kuna watu wanapuuzia mambo yao wenyewe kabisa. Ameota ndoto ya mambo yake mwenyewe bado anapuuzia. Kuna mtu mmoja nilimwotea ndoto nikamwambia kabisa iko hivi na hivi na hivi, akapuuzia. Akaja kupata majanga kweli. Yaani ni mambo yake mwenyewe anapuuzia. Unapoona unapuuzia mambo yako mwenyewe, unapoona hauko serious kwenye mambo yako mwenyewe, hiyo ni dalili ya ufahamu ulioshambuliwa. Nebukadneza ameota ndoto yenye mambo yake mwenyewe. Ameota maisha yake. Ndoto nyingi tunazoota tunaota maisha yetu. Farao aliota ndoto lakini ni maisha, aliota maisha. Yusufu aliota ndoto, kimsingi aliota maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na Danieli waliota ndoto, waliota maisha, lakini angalia waliopuuzia na waliofuatilia. Ndoto nyingi tunazoota tunaota maisha. Lakini shangaa mtu hafuatilii mambo yake mwenyewe. Ameota kabisa amekufa. Ameota kabisa yuko msibani, lakini aliyekufa ni yeye mwenyewe. Ameota kabisa wanaaga maiti, yeye mwenyewe anajiona kwenye jeneza, lakini bado anapuuzia kabisa, ana amani kabisa, anaangalia tamthilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona namna hiyo ni ufahamu umeshambuliwa. Ushakumwona Lutu anaambia ondoka Sodoma, yeye yuko busy, anapiga story na wakwe. Anakawia kawia. Ambia ondoka, Mungu anachoma. Yeye ikabidi malaika amshike mkono. Unapoona mtu anapuuzia mambo yake mwenyewe, ni mzito kushughulikia mambo yake mwenyewe. Sio kwamba hajijali, ufahamu wake ndio uliobanwa na adui. Hiyo ni dalili nyingine ya ufahamu ulioshambuliwa. Mtu hajali mambo yake mwenyewe. Siku moja nikaota ndoto tuko msibani tunamwaga marehemu, alafu marehemu mwenyewe ni mimi niko ndani ya jeneza. Sasa ikitokea sifuatilia hayo mambo, maana yake ufahamu wangu ndio umeshambuliwa. Kuna mmoja akamwambia kabisa, mimi nimeota ndoto tuko msibani tunamwaga maiti, maiti tunayemwaga ni mimi mwenyewe niko ndani ya jeneza. Halafu yuko busy tu anaangalia mpira yani. Mpira uko siku zote, wewe haupo siku zote. Haya, unapotokea mtu hajali mambo yake, unamweka kabisa mtu njoo kwenye maombi. Kuna mmoja kanihadisia mambo yake ya ndoto na ya kawaida, akasema yeye mwenyewe amejigundua hayuko sawa. Namwambia njoo kwenye maombi, akaniambia ase nilisahau. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona namna hiyo, kilichoshambuliwa ni nini? Ufahamu. Ufahamu unaogusa maisha yake. Mtu hajali mambo yake yani. Hiyo ni vita ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Dalili nyingine, unapoota ndoto za kuendesha gari, lakini kwenye gari unaota unaendesha gari yako, lakini anayeendesha sio wewe, anaendesha dereva mwingine. Yesu, unaota ndoto huko kwenye gari, lakini anayeendesha sio wewe, anaendesha mtu mwingine. Ukishaona namna hiyo, ni picha ya ufahamu kwamba nguvu inayoendesha maisha yako sio hiari yako wewe. Sasa kuna wale ambao anaota yuko kwenye gari, lakini anaendesha gari ni mtu mwingine, Lakini pia kuna wale ambao anaota ndoto anaendesha gari yeye mwenyewe lakini hawezi kufunga breki. Usikafikiri ni gari hizi za kawaida, ni maisha. Sasa Mungu anasema nitawapa roho, yule roho atawaendesha. Maana ni hapo unafunuliwa nguvu inayoendesha maisha yako. Nguvu ipi inaendesha maisha? Sasa unaota ndoto huko kwenye unaendesha gari alafu huwezi kufunga breki. Ile ni picha tu kwamba ufahamu wako kuna jambo kwenye ufahamu wako hujaliweza vizuri. Au anaendesha mtu mwingine, maana maisha yako yanaendeshwa na nguvu nyingine. Sasa ni nguvu ya nani inategemea kwenye gari unamuona nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda wetu umeshaenda. Vingine nitamalizia tena kesho, tuongeze tena ile eneo la ufahamu. Tuongeze tena ile eneo la ufahamu. Kwa sababu ufahamu ndio maisha. Ufahamu ukipinda maisha yamepinda. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu ukigeuka maisha yamegeuka. Sasa muda wetu umeshaenda tayari. Tusimame tuombe kidogo tena. Tusimame tuombe kidogo tena. Ombea ufahamu wako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya maisha aliyokupa, lakini mwambie Mungu ufahamu wangu hauko sawa. Lakini nataka uguse pia eneo la familia. Fahamu zingine ni kesi ya kifamilia. Unashangaa kwenye ukoo mama yake kuna, kwenye ukoo mama yako kuna nguvu imekalia ufahamu. Kwenye ukoo baba yako kuna nguvu imekalia ufahamu. Kwa vunja ile nguvu iliyokalia ufahamu kwenye ukoo mama yako, vunja nguvu iliyokalia ufahamu kwenye ukoo baba yako. Ombea ufahamu wako, mwambie Mungu aponye ufahamu. Mungu akigusa ufahamu anagusa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja mbele za Bwana. Baba yetu wa mbinguni, asubuhi ya leo tena tuko mbele zako, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Bado tuko mbele zako. Angalia Bwana maisha tulio nayo ni kwa sababu fahamu zetu zimeshambuliwa. Wakati mwingine maisha yetu hayako sawa, ni kwa sababu fahamu zetu zimepigwa na mkono wa adui. Wakati mwingine fahamu zetu, maisha yetu yamepindishwa, ni kwa sababu adui alipindisha fahamu zetu. Wakati mwingine maisha yetu yamefunikwa na giza, ni kwa sababu adui alifunika na mfuniko wa giza fahamu zetu. Angalia Bwana, nani atatusaidia? Msaada wetu upo katika wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Naomba neema yako Bwana, naomba rehema zako, naomba fadhili zako, naomba msaada wako. Wakati mwingine Bwana tumefuata roho tusizojua bila sisi kujua, ni kwa sababu fahamu zetu zilishambuliwa. Wakati mwingine hizo roho za adui zimeingilia maisha yetu. Wakati mwingine roho ya adui imegusa biashara, wakati mwingine roho ya adui imegusa kazi zetu, wakati mwingine roho tusizojua zimegusa mifugo, wakati mwingine roho tusizojua limegusa watoto wetu, zimepindisha maisha yao, zimeharibu maisha yao. Angalia Bwana, tuko mbele zako kwa jina la Yesu. Naomba neema yako, naomba rehema zako. Wakati mwingine tumesikiliza roho tusizozijua, tumezitumikia roho tusizozijua, tumezifuata roho tusizozijua kwa sababu ya kutokuwa na fahamu. Angalia Bwana, tuko mbele zako. Wakati mwingine tumesimamiwa na roho tusizozijua, wakati mwingine tumezifuata roho tusizozijua. Angalia Bwana, naomba neema yako. Wakati mwingine tumezitumikia roho tusizozijua, wakati mwingine tumezihudumia roho tusizozijua, wakati mwingine tumezisaidia roho tusizozijua. Naomba neema yako Bwana, naomba rehema zako na fadhili zako nyingi. Baba yetu mwema, peke yako ni Bwana. Baba yetu mwema, peke yako ni ngome. Baba yetu mwema, peke yako ni kimbilio. Katika jina la Yesu, ni wewe Bwana uliowafungua wanafunzi wale, uliowafungua watu wale waliokuwa wanaenda Emau, uliowafungua akili zao ili wapate kuelewa maandiko. Angalia Bwana, wakati mwingine fahamu zetu zimefunikwa na giza, hatuelewi maandiko. Wakati mwingine hata tunapoomba hatujui tunayoyaomba. Angalia Bwana, ni kwa sababu fahamu zetu zimeshambuliwa. Angalia Bwana, maisha tuliyo nayo, kuna mambo hayako sawa, ni kwa sababu fahamu zetu haziko sawa. Angalia maisha tuliyo nayo, kuna mambo hayaeleweki, ni kwa sababu fahamu zetu hazieleweki. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia leo. Naomba rehema zako, naomba fadhili zako, naomba msaada wako kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana, naomba neema yako, naomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu tuponyaye, peke yako ni Bwana. Asubuhi ya leo tunadai fahamu zetu ziachiliwe. Asubuhi ya leo tunadai fahamu zetu zifunguliwe. Asubuhi ya leo tunadai fahamu zetu zirudishwe katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako Bwana, naomba rehema zako, naomba fadhili zako. Gusa familia zetu. Endelea kuomba, vunja nguvu iliyokalia fahamu kwenye ukoo wa mama yako. Vunja kila roho, vunja kila roho iliyokalia fahamu Kwenye ukoo wa mama yako katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu mwema, asubuhi ya leo tunadai fahamu zetu katika jina la Yesu. Kila nguvu, kila mamlaka, kila roho zilizogusa fahamu kwenye ukoo wa mama katika jina la Yesu, na vunja kila nguvu, na pinga kila roho zilizogusa fahamu kwenye ukoo wa mama katika jina la Yesu. Mamlaka za mashetani zilizokalia fahamu kwenye ukoo wa mama, na pinga zote, na pinga kila roho, na pinga mamlaka za giza, na pinga watawala wa giza waliokalia fahamu kwenye ukoo wa mama katika jina la Yesu. Na amuru ukoo wa mama ukafunguliwe fahamu katika jina la Yesu. Wewe adui, achia ukoo wa mama, achia fahamu zote za ukoo wa mama kwa jina la Yesu. Ukoo wa mama ufunguliwe fahamu katika jina la Yesu. Napinga kila roho, napinga kila mamlaka zilizogusa fahamu kwenye ukoo wa mama kwa jina la Yesu. Giza liondoke kwenye ukoo wa mama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fahamu ziachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Ombea na ukoo wa babako, ombea na ukoo wa baba. Kila nguvu iliyogusa, kila nguvu iliyokamata fahamu kwenye ukoo wa baba ivunje na kuiharibu katika jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu kwenye ukoo wa baba, na vunja kila nguvu iliyokamata fahamu katika jina la Yesu. Na pinga kila roho, na pinga kila roho katika jina la Yesu. Kila roho iliyokalia ufahamu, kila roho iliyokalia ufahamu kwenye ukoo wa baba, na vunja leo, na pinga na kuiharibu na iteketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu mwema, siku ya leo tunajikabidhi mikononi mwako. Tutazame mahali hapa, watazame na wenzetu walio mbali, gusa fahamu zao zikafunguliwe. Adui aachie fahamu, adui aachie maisha, adui aachie maisha yao katika jina la Yesu. Maisha yaliyoharibika kwa sababu ya fahamu, maisha yaliyokamatwa kwa sababu ya fahamu, maisha yasiyoeleweka kwa sababu ya fahamu, maisha yaliyopinda kwa sababu ya fahamu, maisha yaliyogeuzwa kwa sababu ya fahamu. Naomba neema yako Bwana, naomba uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Liamuru giza liondoke kwenye fahamu zako sasa. Liamuru giza liondoke kwenye fahamu zako katika jina la Yesu. Mamlaka za giza nazivunja leo, watawala wa giza, napinga giza, napinga giza, napinga giza kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, giza liondoke kwenye akili, giza liondoke kwenye ufahamu katika jina la Yesu. Wewe giza, acha ufahamu, toka giza, toeka giza, toka giza, toka giza kwa jina la Yesu. Giza liokamata macho ya kiroho, giza ondoka. Giza liogusa masikio ya kiroho, giza ondoka. Giza lilofunika ufahamu, giza ondoka, toka giza kwa jina la Yesu. Giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, toka giza, toka giza, toka giza katika jina la Yesu. Ombea ufahamu wako, kemea giza kwenye ufahamu, liambie giza liondoke, liambie giza liondoke, liambie giza liachie ufahamu wako katika jina la Yesu. Giza lilokuingia ukiwa mtoto likakalia ufahamu, liambie liondoke. Giza lilokuingia kwenye msiba likagusa ufahamu, liambie liondoke. Giza lilokuingia kwenye sherehe likagusa ufahamu, liambie liondoke. Giza lilokuingia ukiwa umeishiwa likagusa ufahamu, liambie liondoke, liambie liondoke, liambie liondoke. Giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke. Giza lilokuingia ukiwa umelala, liambie liondoke katika jina la Yesu kwenye ufahamu, kwa damu ya Yesu na moto, kwa damu ya Yesu na moto. Giza liloachiliwa na wachawi, liambie liondoke. Hilo giza liloachiliwa na mizimu, liambie liondoke. Toka giza kwa jina la Yesu. Wewe giza, toka giza, achia ufahamu, achia ufahamu kwa jina la Yesu. Giza ondoka, giza ondoka, giza ondoka, giza ondoka, giza ondoka kwenye ufahamu, giza ondoka katika jina la Yesu. Giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke. Toka giza, toka giza, toka giza, toeka giza, toeka giza, toeka giza, toeka giza. Giza ondoka, giza ondoka, nguvu za giza toka kwenye ufahamu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyofunika ufahamu toeka leo. Giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke. Toka giza, toka giza, toka giza, toka kwa watoto, toka kanisani, toka kwa vijana, toka kwa kanisani, toka kwenye kwaya, toka kwenye biashara, toka giza, toka kazini, toka shuleni, toka giza. Giza ondoka, giza ondoka, giza ondoka, giza ondoka, giza ondoka. Mahali ninapolala, giza ondoka. Mahali ninapolala, giza ondoka. Toweka giza, toweka giza, toweka giza katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malizia sasa, kemea roho zinazokusimamia kwenye maisha yako. Kila roho inayokusimamia ikemee, kila roho inayokusimamia ikemee. Kwa dakika moja malizia, kemea kila roho inayokusimamia. Unapofanya biashara unasimamiwa na roho, ikemee. Unapoenda shule kuna roho inakusimamia, kemea. Unapopata mshahara kuna roho inakusimamia matumizi, kemea. Kemea kila roho, kemea kila roho, kila roho inakusimamia bila wewe kujua, katika jina la Yesu. Wasimamizi wote, wasimamizi wa kipepo, wasimamizi wa kimzimu, wasimamizi wa kichawi, toweka leo katika jina la Yesu. Wasimamizi wote, napiga wasimamizi, napiga wasimamizi, napiga wasimamizi, napiga wasimamizi. Kemea wasimamizi. Unapoomba unasimamiwa, unaposoma neno unasimamiwa na hizo roho ulizoziruhusu bila kujua, zinakusimamia unapoomba, zinakusimamia unapoimba, zinakusimamia unapotoa sadaka. Kemea wasimamizi, kemea wasimamizi, wanakusimamia kila unakokwenda. Ukienda kulala umesimamiwa, unapotoka umesimamiwa, unapoingia umesimamiwa. Kemea wanaokusimamia wote katika ulimwengu wa roho, wasimamizi wote, wasimamizi wote, wasimamizi wote, wasimamizi wa kipepo na waamuru kuondoka, toweka leo katika jina la Yesu. Wasimamizi wote katika jina la Yesu, wasimamizi toka baharini, wasimamizi toka angani, wasimamizi toka porini, wasimamizi toka ardhini, wasimamizi wote, napiga wasimamizi, napiga wasimamizi, napiga wasimamizi, napangua wote, napangua wote, napangua wote, napangua wote katika jina la Yesu. Shukuru Bwana kwa imani, shukuru Bwana, shukuru Bwana kwa imani, shukuru Bwana kwa imani. Amini Bwana amesikia katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu mwema, tunaiombea na ratiba ya kesho, naiweka mikononi mwako. Navunja mkakati wa adui, navunja ratiba ya adui, navunja kalenda ya adui, napinga na kuikemea, nang'oa na kuitupa nje katika jina la Yesu Kristo. Bwana, sante Mungu mwema, sante Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Jina lako Bwana litukuzwe, kwa kuwa ni mwema Bwana, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana, sante Bwana, amen.
Basi makofi mengi mengi kwa ajili ya mwalimu. Amen. Naamini kabisa kwa masomo haya lazima tusogee, tusonge mbele kwa ajili ya kuombea pia fahamu zetu na fikra zetu. Hili ni jambo ambalo ni jema, ni zuri kwa ajili ya kanisa, ili kwamba tupate kusonga mbele na tusimame haswa. Bwana Yesu apewe sifa sana kwa ajili ya mashambulizi ya adui ambaye anashambulia fahamu zetu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Mbwilo. Basi tunaomba majira haya tukualike pia ndugu mtazamaji unayetazama pia kupitia akaunti ya Facebook na YouTube. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kufuatilia masomo haya. Tunaendelea mpaka siku ya kesho tena hatimaye hadi Ijumaa. Na Mungu akubariki sana. Lakini pia ukipenda kuambatana nasi kwa njia ya sadaka, kuna namba za akaunti yetu sadaka hapo M-Pesa, lakini pia kuna namba za akaunti ya benki ya NMB. Unaweza ukaweka sadaka yako mahali hapo, nayo itatufikia hapa tulipo, na Mungu atakubariki sana. Basi tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, uliye mwaminifu na mwema kwetu, sante kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Umetupenda Mungu na kutufundisha. Hii ni elimu ya ajabu na ni elimu ya pekee kwa ajili ya kutuinua viwango vyetu vya kiroho, ya maisha yetu ya kimwili na kiroho pia. Ni katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu kwa kutukumbuka, kuendelea kutufundisha tena kwa namna ya kuombea fahamu zetu na fikra zetu. Litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu. Tazama tena tunaelekea kwenye kipindi cha sadaka. Tunaomba Mungu ukapate kuigusa sadaka ambayo inakwenda kutolewa mahali hapa. Kila mkono Mungu ambao umekusudia kukutolea wewe, wala usiupungukie wala kuuacha. Bariki mashamba, biashara na mifugo. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja kwenye eneo lake Mungu, sawa sawa na jinsi anavyoamini na kutolea wewe. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba yote tukiamini. Amen. Basi tunaomba tuailishe wakati tunaelekea kutoa sadaka. Tunaomba tusimame. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamea waliotukosea, usitie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Na Mungu akubariki na unende kwa amani ya Bwana.